Majina anaitwa Adam Anthony, ni mkurugenzi wa shirika la Haki Rasilimali. Haki Rasilimali ni mtandao wa asasi zisizo za kiserikali AZAKI 16 zinazofanya kazi katika sekta ya uziduaji, yaani sekta ya madini, mafuta na gesi. Kazi kubwa ya Haki Rasilimali ni kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika sekta hiyo ya uziduaji, na kwa kupambanua zaidi ya hayo maeneo mawili katika uwazi, tunaangalia masuala yote mtambuka katika sekta hii ikiwemo uwazi wa mapato yanayotokana na sekta ya uziduaji, uwekaji wazi wa mikataba, lakini pia kuwekwa wazi kwa wamiliki manufaa ama beneficial owners wa sekta hii ya uziduaji. Uwazi katika sekta ya uziduaji ni muhimu sana kwa sababu inaepusha vitendo vya utoroshwaji haramu wa fedha, vitendo vya rushwa, lakini na kukwepa kutokuwajibika kwa makampuni na wawekezaji pia katika sekta hiyo. Katika kuhamasisha pia uwajibikaji, tunaangalia kufuatwa kwa sheria ambazo tumejiwekea wenyewe kwamba makampuni ya wawekezaji aidha ni ya nje au wazao wanafuata sheria tulizojiwekea katika sekta ya uziduaji, ikiwemo kulinda haki za binadamu katika maeneo husika. Kwa mfano inapochukuliwa ardhi, basi wananchi hao wamelipwa stahiki zao kama sheria inavyotaka. Sasa katika kazi zetu hizo, tafiti tunazofanya, majadiliano tunayofanya na wadau katika sekta zikiwemo wazaki, waandishi wa habari, makampuni na wadau wa serikali, kila mwaka tumejiwekea utamaduni wa kuweza kukutanisha wadau wa sekta, asasi zisizo za kiserikali, jamii husika zinazotoka katika maeneo ambapo miradi hii mikubwa ipo, taasisi za serikali zinazohusika na sekta ya madini, kwa mfano Tume ya Madini, Shirika la Petroli Tanzania TPDC, lakini pia Tume ya Madini na Wizara mama, Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini. Lakini pia tumekuwa na wawakilishi wa makampuni, kwa mfano Tanzania Chamber of Mines na kampuni moja moja. Tumekuwa pia na wawakilishi kutoka katika mataifa mengine na mashirika ya kimataifa. Lakini pia kwa mara ya kwanza tumeweza kuleta nchi jirani ambazo Tanzania inapakana nazo. Tumeweza kuwa na washiriki kutoka Kenya, kutoka Uganda, lakini pia kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtafahamu hizi ni nchi kadhaa tunazopakana nazo ambazo pia zina shughuli za uziduaji katika madini, mafuta na gesi. Uganda kwa mfano, mtafahamu wao na mradi mkubwa wa bomba la mafuta la gesi ambalo linapita Tanzania. DRC ni moja katika nchi kubwa za uzalishaji wa madini tofauti ikiwemo madini ya kimkakati, lakini pia Kenya tafiti zao zinazoendelea katika mafuta na baadhi ya jamii zinazochimba madini tayari. Kwa nini tunaleta wadau hawa? Kwa sababu sekta hii ya uziduaji ina changamoto nyingi. Pamoja na mafanikio tunayopata Tanzania ikiwemo sekta hii kuchangia takriban asilimia 9.1 katika pato la taifa letu la Tanzania, wachimbaji wadogo kuchangia angalau asilimia 40 katika madini. Na pamoja na mafanikio hayo kuna changamoto ambazo bado zipo. Unufaikaji wa Watanzania katika sekta hii umeanza kukua, lakini bado unakuwa kwa kasi ya taratibu, na hivyo kuacha maswali kwamba je, sekta hii inanufaisha vipi Watanzania? Wachimbaji wadogo ni sehemu muhimu sana ya uzalishaji wa madini katika nchi yetu, lakini bado umeambatana na changamoto hasa za kimazingira, matumizi ya zebaki katika uchinjwaji wa madini, lakini pia kuachwa kwa mashimo baada ya kumalizika kwa uchimbaji wa madini ni baadhi ya changamoto ambazo zipo katika sekta. Kwa hiyo katika jukwaa letu la mwaka huu, na tunalita jukwaa la uziduaji kwa maana ni sehemu ambayo wadau wote wanakutana. Katika jukwaa letu la mwaka huu ambalo litaanza kesho Novemba 5 na kuhitimishwa Novemba 6, tumeita wadau hao na tunawashiriki takriban 214 ambao wanashiriki katika jukwaa la mwaka huu la mwaka 2024. Tutakuwa na wadau kama nilivyotaja hapo awali, lakini kubwa zaidi tumeomba kushirikiana kwa karibu na serikali, na hivyo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ndiye ambaye atafungua jukwaa hili la mwaka 2024. Lakini kwa sababu sekta hii inahusisha wizara kubwa mbili, siku ya Jumatano ambayo ni siku ya pili ya jukwaa hili pia tumeomba na Wizara ya Madini imeridhia, waziri mwenyewe wa madini atakuwepo. Lakini pia tuna baadhi ya wabunge kutoka katika kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini, Lakini pia na baadhi ya wabunge ambao wanatoka katika maeneo husika ambako miradi hii mikubwa ipo. Na katika jukwaa la mwaka huu la siku mbili tutadiscuss mada, tutajadili mada tofauti ambazo zipo katika sekta. Tutaangalia zaidi swala la uwazi na uwajibikaji ambalo limeendelea kuwa swala la kudumu katika sekta hii, kwa sababu kuna mahali ama maeneo ambayo tumeweza kufanya vizuri kama taifa, lakini bado kuna maeneo ambayo bado tumepiga kasi kwa hatua za taratibu. Kwa hiyo tutaangalia swala la uwazi, kuweka wazi mikataba hii ya makampuni na serikali ya madini ambayo ni sehemu ya takwa la kisheria katika sheria zetu za sekta hii ya uziduaji. Lakini pia tutaangalia swala la uwekaji wazi wa wamiliki manufaa, nani wamiliki wa makampuni haya makubwa ya madini ambayo yanawekeza Tanzania. Tutaangalia pia swala la wachimbaji wadogo, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, wachimbaji wadogo na mchango wao katika sekta ya madini umekuwa ukikua kwa kasi. Kwa ni swala ambalo katika sekta ya madini ni muhimu kulizungumza, uzalishaji wao, changamoto wanazozipitia ikiwemo kwa mfano ukosefu wa mitaji, lakini pia uharibifu wa mazingira na matumizi ya teknolojia haribifu, kwa mfano matumizi ya zebaki katika uchenjuaji wa dhahabu. Tutaangalia pia, kama hivi karibuni ndugu waandishi mtakuwa mmesikia kuhusu masuala ya madini ya mkakati ambayo Tanzania pia tunayo, ikiwemo graphite, ikiwemo na nickel. Na katika madini haya ya kimkakati lengo kubwa ni kuangalia swala la mpito wa nishati, tunawezaje kuhama kutoka katika nishati chafu ama nishati kisukuku kwenda katika nishati jadidifu, na madini haya ni sehemu muhimu katika kupelekea mhamo huo wa nishati. Tutaangalia pia uhusiano wa sekta hii ya uziduaji na masuala mtambuka kama kwa mfano mazingira, lakini na mabadiliko ya tabia nchi, na hasa ikiwemo kwa sababu Tanzania ni sehemu ya nchi ambazo zina vyanzo vingi vya nishati kisukuku ama fossil fuels, na kwa sababu ya commitments za Tanzania katika kupunguza hewa ukaa ama carbon ambayo inapelekea mabadiliko ya tabia nchi, tunaangalia ni kwa namna gani madini haya mkakati yanaweza kusaidia Tanzania kufikia malengo yake. Lakini pia tutaangalia ushiriki wa wanawake katika sekta na uwezeshaji wao. Katika ripoti ambayo ilizinduliwa mwaka jana ya Taasisi ya Uhamasishaji Uwazi na Uwajibikaji katika sekta ya uziduaji Tanzania ama TEITI, mojawapo ya findings au mojawapo ya matokeo ya utafiti huo ni kwamba ushiriki wa wanawake bado ni mdogo sana katika sekta. Katika makampuni mengi makubwa ya Kitanzania, ukiangalia katika level za juu kabisa za utawala wa makampuni haya, aidha hakuna kabisa mwanamke hata mmoja katika utawala ama ni mmoja kati ya makampuni mengi makubwa. Ushiriki huu mdogo unapelekea kuto kuweza kulipa uzito swala la ushiriki wa wanawake. Na kwa nini tunazungumzia swala hili? Kwa sababu hata ukiangalia wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji, primary mining license, lakini pia sehemu kubwa ya wachimbaji wadogo pia ni wanawake. Kwa bado tumelipa umuhimu swala hilo, na tutaangalia ni kwa namna gani basi wamekuwa na mchango mkubwa, lakini na changamoto zilizopo katika sekta kwa wanawake. Tutazungumzia pia masuala ya haki za binadamu, ni namna gani wananchi wanaokuwepo katika maeneo husika wanaweza kupata haki zao, aidha katika kulipwa stahiki zao katika ardhi ama pale kunapotokea mgogoro kati ya jamii na kampuni husika. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo tutayazungumzia katika mkutano wetu wa jukwaa la 2024 kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 6 Novemba.
Pia makundi yanayotoka katika taasisi zinazodili na masuala ya vijana. Lakini pia kwa mwaka huu tulifanya challenge kama competition, ushindani kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kupima namna gani wanaelewa kuhusiana na sekta ya uziduaji na masuala ya maendeleo endelevu. Kwa pia kama sehemu ya hizo siku mbili tutakuwa na wanafunzi ambao waliandika essay vizuri, na pia tutawasaidia baada ya hapo katika kufanya publication. Wameandika essay nzuri sana zikiwa zina solution ya namna gani tunaweza tukatumia resource tulizonazo kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuleta maendeleo endelevu. Kwa hiyo na ile competition yetu ililenga watu wenye umri usiozidi miaka 25. Kwa bado tunaamini katika kuwanacha vijana ili waweze kuielewa kwanza hii sekta ya uziduaji. Wakishaielewa ni rahisi kwa wao kutambua fursa na kuweza kushiriki.